Media kulikuwa kuna changamoto kwelikweli, hususan baadhi ya media hazikuelewa mtazamo wangu. Wengine walizania labda mimi lengo langu ni kuja kushindana na vyombo vya habari. Wengine walizania labda naanzisha media kwa sababu kuonesha mimi ni kiburi, kama nimeshindikanika sasa mimi nimekuwa ni mtu fulani. Lakini lengo langu lilikuwa ni kutengeneza mianya ya riziki, kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu mtaani. Hiyo ndio ilikuwa dhamira yangu, kwa sababu media imetusapoti sana tangia mimi naanza. Yaani inanisupport. Unajua sasa hivi tunashukuru Mwenyezi Mungu na mitandao, ila mwanzo nyimbo zako zinasikia kwenye radio, zinasikia kwenye TV, waandishi wa habari wanakuandika kwenye magazeti ndio wanaokukuza. Okay, umepata nafasi ya kufanya mziki na mziki wako umekubalika, ukachukua hela zako ukanywa pombe, ukafuata riziki, ukafanya vitu vya ajabu, ni kutokuwa na shukrani. Hata Mwenyezi Mungu hawezi kubariki. Tukasema tuanzishe media ambayo tunaamini mtaani kuna watangazaji wengi, kuna wanahabari wengi ambao nao wangetamani kupata nafasi hawajazipata. Leo tuna watu kama kina Mchaga Oji, tuna watu kama kina Alia, tuna watu wengi tofauti tofauti. Tuzungumzia Wasafi Media, tunazungumzia vijana wengi ambao pengine mwanzo kina Sanya na wengine wengi, na mpaka sasa tunashirikiana na kaka zetu ambao tulikuwa tunawatazama. Inakuwa mdogo namuona kakaangu Mwalimu Kitenge, leo tunafanya nao kazi. Kwa sisi ni faraja na kuwepo kwa Wasafi Media, watu wanapata kupata experience kupitia yeye. Watu kina Edo Kumwembe na wengine wengi, dada zetu kina Dida, kina Lil Omi, tuna watu kina Halo, tuna watu kina Jamal, waandishi ambao anaandika story unashangaa mpaka mimi namwangalia, wewe vitu unavitoa wapi? Unavijuaje? Na mpaka sasa hivi Jamal tunamuita profesa. Na Jamal yeye ndio mkurugenzi wa vipindi kwenye TV pale. Yule anaandika storybook. Ana vitu mwanzo tulikuwa. Kwa hiyo kuna talent nyingi ambazo zipo mtaani hazikupata nafasi. Sio kwa maana mbaya, lakini sisi kama vijana pia lazima tusaidiane. Lazima tutengeneze mianya ya kusapotiana, na kadri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kuwa tunapeana nafasi. Napozungumza na wewe sasa hivi hapa, Mbosso kama Mbosso, ukiacha kuwa na management ya timu, lakini anatakiwa na manager yake mwenye personal ambaye yupo naye mpaka sasa. Tunamtaka huyo mtu. Zuchu mpaka sasa hivi hana manager yake personal. Ukiacha uwezo kuwa juu, lakini tunahitaji mtu mwenye uwezo wa kumanage, mtu ambaye anaweza kwa huyu sasa tunasema ndio anasimama anaenda na Zuchu. Lakini hivyo vyote ni kutengeneza ajira mtaani, kusaidia serikali yetu, kumsaidia Mheshimiwa Rais na serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba uchumi wetu unapanda na vijana mtaani tunatengenezea ajira. So mimi nawashukuru sana kiukweli sana, kabla hata kufika katika hiyo siku yenyewe, nawashukuru sana kwa sababu kiukweli mapokezi ya Zuchu yamekuwa ni makubwa sana, na asingeweza kuwa makubwa pasipo nyinyi kusupport, pasipo nyinyi kuandika, pasipo nyinyi kuposti, pasipo nyinyi kuzungumza. Mapokezi yake yamekuwa makubwa sana na tunawashukuru sana. Na kiukweli hatuwezi kusema tumepanga makubwa, lakini tarehe 18 tunataka tutoe shukrani kweli kweli. Tuwaambie kwamba hamkukosea kusupport Wasafi, hamkukosea kumsupport Zuchu, hamkukosea kazi kubwa na nzito mliokuwa mnaifanya, kwa sababu najua kazi ya habari ni ngumu sana. Mimi ni mwanamuziki, lakini sasa hivi ni kama mwanahabari. Kwa sababu ni mkurugenzi wa Wasafi Media. Kuna kuwepo na shiriki katika mambo ya habari, anatakiwa aende, changamoto zenu inawezekana mkazani msijue, lakini habari nazijua sana. Wanahabari walali. Wakati mwingine mtu anapata habari yani ni sehemu ambayo ni ngumu kufika kwake ni tabu. Na hata wanapofika, japokuwa watu wanasimamaga hapa kwenye hadhara wanajifaga kama tunawashukuru sana, lakini wakiwa kwenye ground hawaheshimuki hivyo kama wanaheshimiwa wakiwa kwenye kamera hapa. Uongo kweli jamani?